Umeamkaje mpendwa ndugu mtazamaji wa Undugu TV? Naamini ya kwamba umeamka salama, vivyo hivyo nami nimeamka sina neno, ila tunasema sifa na utukufu zimrejee Mungu kwa kuweza kutupea siku hii ya leo. Wengi walitamani kuiona, lakini mengi yakawafanyikia, ila sisi imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu na akatupea hii siku. Majina yangu naitwa Brian Nzioki na kualika katika awamu nyingine ya Manyunyu ya Baraka Alhamisi ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ametupea. Alhamisi ambayo ninaaminia kwamba itakuwa ni ya baraka kwako na hata wewe mwenyewe utazungumza. Before hii siku ishe, ikifika jioni utakuwa unasema hakika niliona baraka ambazo tuliweza kutabiriwa. Kabla tujaweza kumwalika Pastor Ndolo ambaye atakuwa anatulisha na neno siku ya leo, naomba tukapokee hiki kibao.
Mara tena karibu mtazamaji, na kushukuru sana nikisema kwa moyo mkunjufu, karibu na karibu sana. Na kushukuru kwa kuchagua runinga uipendayo ya Undugu TV. Asante kwa kukichagua kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ninaamini ya kwamba kimekuwa cha msaada kwako na bila shaka kitazidi kuwa cha msaada kwako na hata kwa wengine. Naomba tukaandamane kwa pamoja katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Biblia inasema mstari wa kwanza, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mungu Mwenyezi Mungu aliye Baba yetu na Mungu wetu anakataa ya kuhukumiana, na ndio maana ametuambia katika kitabu hicho cha Mathayo, sisi kama Wakristo tusihukumiane, tusije tukahukumiwa. Unapomhukumu mwenzako na kumuona asiyefaa, unapatwa na ubinafsi wa kujiona wewe ndiye unayefaa ama wa kujiona wa maana kumliko. Hiyo ni hukumu. Tangu mwanzo binadamu walikosa. Tangu mwanzo wazazi wetu walikosa. Kumbuka sisi ni uzao wa Adamu, na Mungu mwenyewe anakataa roho ya kuhukumiana. Mpenzi mtazamaji, unapohukumu mwenzako na kumuona asiyefaa, unaenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tangu mwanzo Mungu hakuhukumu kiumbe chochote kile. Sisi ni akina nani tuhukumiane? Sisi ni akina nani tuwaone wenzetu wakiwa hawafai machoni petu na hata pa Mungu? Wewe ni kina nani? Mimi ni kina nani ni hukumu? Kipimo ninachokipima kwa wenzangu, hicho hicho nitakipimiwa.
Kwa kila Mkristo, hii ni onyo kwa kila mtu. Tukatae na kukana kabisa roho ya kuhukumiana. Katika kitabu cha Yohana sura hiyo ya 8, Biblia inasema kulitokea wakati mmoja Yesu alipokuwa anaingia hekaluni, wakati alikuwa anafundisha Mungu muumba wake, walitokea kwa fujo wachunga torati, walitokea kwa fujo Mafarisayo, huku akiandamana na mama. Ninapoangalia pengine hao Mafarisayo walimkamata kwa aibu, walimshika kwa madharau, wakiwa na singizio la wamemfumania akizini. Wakati walikuwa wanamzingizia haya mambo, wakati walikuwa wanasema wamemfumania, kumbuka Yesu ni Mungu na aliwajua hata mafikira yao, aliwaelewa mafikira yao zaidi, na alikuwa anajua kila kitu. Ikiwa ni kweli alijua, ikiwa ni singizio alijua. Na wakati hao Mafarisayo walimleta huyu mwanamke, wakati walimchukua huyu mwanamke mahali walimfumania ili wamlete kwa sinagogi, Biblia inasema walimwambia Mungu, walimwambia Yesu, huyu mwanamke tumemfumania akizini. Na wakati wa Torati ya Musa, makosa kama haya ambayo tumemfumania huyu mwanamke akifanya, tuliamriwa tumtupe mawe hadi kifo. Na wakaendelea na kumwambia Mungu, wakaendelea na kumwambia Yesu, ili wasikie naye atasema nini kumuhusu huyu mwanamke, ili naye atoe uamuzi wa kwake. Na wakatitizia kumwambia Yesu habari zote za Torati ya Musa. Hawa Mafarisayo kwa kuwaza kwangu walidhania Yesu akumbuki Torati za Musa. Wanajifanya ya kwamba wao ndio wanakumbuka Torati zaidi ya Yesu, na ndio wakamtitizia ili atoe uamuzi wa kwake juu ya huyu mwanamke waliomfumania akizini. Yesu akawatazama na mtazamo wa huruma. Biblia inasema akainama chini na akaanza kuandika. Kumbuka Mafarisayo kwa mikono yao wanashika mawe, wamekamata mawe tayari kumrushia huyu mwanamke, tayari kumuua. Ni kweli ni washika torati, Mwanamke ni kweli amezini, lakini Yesu akaendelea na kuandika. Biblia inasema walichungulia kutoka ule wa kwanza hadi wa mwisho, kutoka ule mkubwa hadi ule mdogo, na kila akichungulia anaondoka, kila akichungulia anatoka. Mwisho Yesu akabaki na yule mwanamke peke yake. Akainua macho yake, hakukuta mtu, wote wametoweka, wote wamemwacha mwanamke. Naye Kristo akamuuliza mwanamke, je, waliokuzingizia, waliokufumania ukizini, walioshika mawe tayari kukurushia wako wapi? Mwanamke akasema wote wametoka. Yesu akazidi kumuuliza, hakuna yeyote? Biblia inasema mstari wa, nataka kusoma Yohana fungu la 8 mstari huo wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe mwanamke namna hii, nawe wasemaje? Nataka kuruka niende mstari wa 9. Nao waliposikia wakashika wakasita. Nao waliposikia wakastakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu mzee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke na yule mwanamke. Nataka kumalizia na mstari wa 11. Akamwambia, hakuna. Mstari wa 10, Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana Yesu. Akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Wakati Yesu aliinua kichwa chake, aliwapata wale Mafarisayo wametoweka. Akamuuliza mwanamke, wako wapi wale waliokushitaki? Wako wapi washitaki wako? Mwanamke akamwambia Yesu, hakuna, wote wametoweka. Yesu akamwambia mwanamke, hata mimi sina kibali cha kukuhukumu, hata mimi sina uwezo wa kukuhukumu. Enenda zako na usitende dhambi tena. Mtazamaji, mimi ni nani nihukumu wenzangu? Wewe ni nani uhukumu watu wale wengine? Mbona tunahukumiana sisi kwa sisi na kujiona kana kwamba sisi ndio Wakristo kamili, na kujiona kana kwamba wewe ndio mshindi, wewe ndio unayefaa?
Jitahidi kuwaona wa maana. Mbona wakamleta mwanamke peke yake? Kwani uzinzi utendwa na mtu mmoja? Hiki kitendo ni cha mtu mmoja. Yuwapi mwanamume waliyekuwa pamoja naye? Mbona wakamshitaki yeye peke yake? Na ndio maana wengine hata wakisengenyana, mtu anajitoa peke yake na anajifanya wa maana, yeye ni mtakatifu. Anakuja kwako na kujipendekeza, fulani alinena haya, fulani alikusemea haya. Mbona usimuulize yeye kama Mkristo? Yeye alisikia akiwa wapi? Ikiwa hakuwa pamoja na hao waliokuwa wanakusengenya. Mbona tuhukumiane? Wapendwa wenzangu, usihukumu usije ukahukumiwa. Na hicho kipimo unachokipimia mwenzio, hicho hicho utapimiwa. Mungu wetu ni Mungu anayejua kila kitu. Anakujua hata zaidi unapojijua. Jirekebishe kwa matendo yako. Jirekebishe kwa mafikira yako. Jirudie na uache roho ya kuhukumu wengine. Waone wa maana, wasikie wa maana moyoni mwako, waweke mahali pazuri moyoni mwako. Wacha roho ya kujipendekeza kwa wengine. Wacha kujiona mtakatifu kuliko wale wengine. Tumeokolewa kwa neema, na kwa neema tunaishi. Tunza hiyo neema ya wokovu, ukijua ya kwamba ni kupitia kwa damu ya Kristo Yesu, sio na alama ya dhambi, tumepata wokovu na wokovu bure. Mungu na akubariki na azidi kukuonekania na ukatae roho ya kuhukumiana. Asante sana mtazamaji. Bye bye. Na tuombe. Pokea sifa Mungu wetu. Pokea utukufu. Lifuatilie neno lako takatifu, likatimie kwetu sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen.
Ni onyo kwetu sisi kama Wakristo ya kwamba tusikuwe na ile roho ya kuwahukumu. Najua hilo jambo limekuwa na utata sana kwa Wakristo wengi na kwa jamii yote, lakini tumefunzwa na ninaamini ya kwamba hatutaweza kuwa na hiyo roho, kwa kuwa ni roho ambayo haisaidii na kwa kuwa ni roho ambayo hakika halina mazao katika maisha ya wengi. Mpendwa mtazamaji, nakushukuru kwa kuwa umeteua wakati wako kwa ajili ya kutusikiza sisi. Mwenyezi Mungu na akakulipe wewe. Na hii siku ya leo ninaomba ya kwamba ikakuwe ni siku ya baraka kwako, siku ambayo utaweza kuona mengi yake Mwenyezi Mungu akikufanyia, kwa kuwa umeteua wakati na umekuwa baraka sana katika familia ya Undugu, na umekuwa maana sana katika awamu ya Manyunyu, kwa kuwa wakati ambapo unateua wakati wako kutuona, hivyo basi naye Mwenyezi Mungu akakufanyia vivyo hivyo, mahitaji ya nafsi ya roho yako akakutimizie wewe, na lile jambo ambalo umekuwa ukimuomba kwa siku nyingi, wacha siku ya leo ikaweze kukamilishwa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atakutendea mema. Mimi nakuombea baraka zake Mwenyezi Mungu, ukawe na siku njema, na zaidi ya yote upendo wake Mwenyezi Mungu na uwe pamoja na wewe hadi wakati mwingine majaliwa, na kutakia wewe siku njema. Kwa heri ya kuonana. Bye bye.